Naam, leo Septemba tarehe 13 mwaka 2023 ni mwaka mmoja tangu William Samoei Ruto alipoapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kuelekea uchaguzini mkuu wa mwaka 2022, Ruto ambaye wakati huo alikuwa naibu rais akiwa na mgombea mwenza Rigathi Gachagua walizindua manifesto ya Kenya Kwanza ambayo ilikuwa na nguzo tano kuu. Manifesto hiyo ilipendekeza mageuzi katika sekta ya kilimo, biashara ndogo ndogo, nyumba na makazi, huduma za afya na uchumi wa digital superhighway na ubunifu. Huku Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakiadhimisha mwaka mmoja uongozi wao hii leo, Wakenya wengi sasa wanahoji iwapo anakaribia kutimiza ahadi zake kwa Wakenya au la. Ripota wetu Alice Diana anaangazia ahadi za Ruto katika mwaka wake wa kwanza madarakani.
Samoei Ruto.
Wakati akila kiapo chake katika uwanja wa kitaifa wa Kasarani mnamo Septemba 13 mwaka 2022, Rais William Ruto alitangaza ahadi za serikali ya Kenya Kwanza ambazo zilitoka kwa nguzo tano ya manifesto ya Kenya Kwanza ambazo ni makazi, upatikanaji wa afya, biashara ndogondogo, kilimo na usalama wa chakula na teknolojia na uchumi wa ubunifu. Ruto aliahidi kufufua uchumi unaoyumba na kupunguza gharama kubwa ya maisha, kulipa madeni ya Kenya, kuunda nafasi za ajira kwa mahasla wasio na kazi, kutoa huduma za afya kwa wengi na kuboresha miundombinu. Kuhusu kilimo na usalama wa chakula, aliahidi kuwekeza angalau shilingi bilioni 250 katika kipindi cha miaka 5 ili kuimarisha sekta hiyo. Pia aliahidi kuinua wakulima maskini milioni 2 ili wazalishe chakula zaidi. Kufikia sasa, serikali imetoa ruzuku kwa mbolea kama mkakati wa muda mrefu wa kufikia uendelevu katika uzalishaji wa chakula nchini. Katika nguzo ya pili ambayo ni biashara ndogondogo, Rais aliahidi kutoa shilingi bilioni 50 kila mwaka ili kutoa upatikanaji wa mikopo almaarufu Hustler Fund. Serikali imeweza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 31.5 kwa ajili ya mikopo hiyo, kinyume na ahadi ya kuweka shilingi bilioni 50 kwenye hazina hiyo, kulingana na waziri wa ushirika na biashara ndogondogo na zakati Simon Chelugui. Mpango wa nyumba za bei nafuu ulilenga kujenga nyumba mpya za bei nafuu 250,000 kila mwaka, na walipendekeza kufanya hivyo kupitia mpango wa ushirikiano wa umma na binafsi. Serikali tayari imeanzisha mpango wa kuwakata wafanyikazi ushuru ili kutekeleza mpango huo. Ushuru huo ulio katika sheria ya fedha mwaka 2023 umeshuhudia wafanyikazi wakitoa mchango wa kila mwezi wa 3% ambao hulipwa na mfanyikazi na mwajiri kwa kiwango cha 1.5% kila mmoja. Katika nguzo ya afya, Rais aliahidi mfumo wa huduma ya msingi unaofadhiliwa kikamilifu. Mpango huo pia ulipendekeza kuanzishwa kwa hospitali mpya za kiwango cha 6 katika maeneo 6 mapya na kuajiri wafanyikazi wa awali wa huduma za afya 20,000. Kwa sasa kuna hoja ya kufutilia mbali hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali ya NHIF na kuanzisha mifuko tatu mipya ambazo ni mfuko wa afya ya msingi, mfuko wa bima ya afya ya jamii na mfuko wa magonjwa ya dharura na sugu. Katika nguzo ya mwisho ambayo ni teknolojia na uchumi wa ubunifu, Rais Ruto aliahidi kujenga mtandao wa kuunganisha nyuzi 100,000, kusambaza faiba kwa kaunti, vijiji, shule, biashara na nyumba zaidi ya 24,000 na kuanzisha kitovu cha kikanda cha Afrika na kukuza maendeleo ya programu ya mauzo ya nje. Kufikia sasa, huduma 5,084 za serikali zimehamishwa hadi mfumo wa kidijitali. Kwa mujibu wa ukaguzi wa shirika la Mzalendo, Rais Ruto alitoa jumla ya ahadi 182. Kati ya hizo, 12 zimekamilika, 54 zinaendelea, 95 bado hazijaanza, moja imekwama, nyingine imebadilishwa, huku 19 zikiwa zimevunjwa. Kati ya ahadi zilizotolewa, 71 zilitakiwa kutekelezwa ndani ya mwaka wa kwanza madarakani. Kati ya hizi, 47 bado hazijaanza, 22 zinaendelea, moja imekamilika na moja imevunjwa. Huku baadhi ya Wakenya wakihisi kuwa Rais Ruto amefanya mengi katika mwaka wake wa kwanza, wengine wanaamini kuwa Ruto amefeli kutimiza ahadi na matarajio ya Wakenya wengi, hasa kupunguza gharama ya maisha. Alice Diana, Dira ya Hope TV.